Waziri Mkuu wa Nepal KP Sharma Oli amejiuzuru kufuatia hasira ya umma baada ya watu 22 kuuawa katika makabiliano kati ya polisi na waandamanaji waliokuwa wakipinga ufisadi. Taarifa ya ofisi yake imesema amejiuzuru ili kutoa nafasi kwa suluhisho la kikatiba kwa maandamano makubwa yanayoongozwa na vijana dhidi ya madai ya ufisadi uliokithiri na yaliyosababishwa na marufuku ya mitandao ya kijamii ambayo sasa imeondolewa. Maandamano hayo yaligeuka kuwa ya vurugu wakati maelfu ya watu wengi wakijitambulisha kama Gen Z kwenye mabango walimiminika mitaani mjini Kathmandu siku ya Jumatatu. Inasadikiwa kuwa karibu watu 200 wamejeruhiwa katika makabiliano na polisi waliotumia mabomu ya kutoa machozi, mizinga ya maji na risasi za moto wakati waandamanaji walipopanda kuta za bunge na majengo mengine ya serikali. Maandamano yaliendelea Jumanne, waandamanaji wakichoma moto jengo la bunge, makao makuu ya chama cha Nepal Congress na nyumba ya waziri mkuu wa zamani Sher Bahadur Deuba. Nyumba za wanasiasa wengine kadhaa pia zimeharibiwa. Maandamano yalisababishwa na uamuzi wa serikali wiki iliyopita kupiga marufuku majukwaa 26 ya mitandao ya kijamii ikiwemo pamoja na WhatsApp, Instagram na Facebook kwa kushindwa kutimiza tarehe ya mwisho ya kujisajili kwa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ya Nepal. Wakosoaji walishutumu serikali kwa kujaribu kukandamiza kampeni ya kupinga ufisadi kupitia marufuku hiyo ambayo iliondolewa usiku wa Jumatatu. Wakati marufuku hiyo ilikuwa kichocheo cha ghasia za sasa, waandamanaji pia walikuwa wakielekeza hasira yao kwa hali ya kutoridhika ya muda mrefu dhidi ya mamlaka za nchi hiyo. Maandamano yaliyofuatia yaligeuka kuwa ya vurugu huko Kathmandu na baadhi ya miji mingine ya Nepal ambapo waandamanaji 19 walikufa katika makabiliano na polisi siku ya Jumatatu. Jumanne, waandamanaji pia walichoma moto bunge katika mji mkuu wa Kathmandu. Watu wasiopungua watatu wameripotiwa kuuawa na kufanya jumla ya vifo kufikia angalau 22 tangu ghasia zilipoanza. Wengi wa waliojeruhiwa wamepelekwa hospitali za karibu ambako umati wa watu umekusanyika. Polisi wamesema maafisa kadhaa pia walijeruhiwa na idadi ya majeruhi inatarajiwa kuongezeka. Mkuu wa jeshi la Nepal, Jeneral Ashok Raj Sigdel, ametoa taarifa akiwashutumu waandamanaji kwa kutumia fursa ya mgogoro huo kuharibu, kupora na kuchoma mali za umma na binafsi. Ikiwa ghasia zitaendelea, taarifa hiyo ilisema taasisi zote za usalama zikiwemo jeshi la Nepal zimejitolea kudhibiti hali hiyo. Inaarifiwa kuwa vikosi vimepelekwa katika maeneo ambako ghasia hizo zimekuwa zikiendelea. Wakati huo huo, Jenerali Ashok Raj Sigdel amewaomba waandamanaji kushiriki katika mazungumzo ili kupata suluhisho kwa machafuko mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa Nepal kwa miongo kadhaa. Wakichochewa kupitia mitandao ya kijamii na kuongozwa na vijana wa taifa hilo, maandamano haya ni tofauti na mengine yote yaliyowahi kushuhudiwa Nepal. Waandamanaji wanajitambulisha kama Gen Z na jina hilo limekuwa ishara ya harakati hii. Ingawa hakuna kiongozi mkuu wa maandamano haya, makundi kadhaa ya vijana yameibuka kama nguvu ya kuhamasisha, wakitoa wito wa kuchukua hatua na kusambaza taarifa mtandaoni. Wanafunzi kutoka vyuo vikuu na shule mbalimbali katika miji mikuu ya Nepal, Pokhara na Itahari wamealikwa kushiriki wakiwa na sare, wakiwa na vitabu mkononi, huku video zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha hata wanafunzi wa shule za msingi wakishiriki maandamano hayo. Matakwa yao mawili makuu yako wazi: serikali kuondoa marufuku ya mitandao ya kijamii, jambo ambalo tayari limetokea, na viongozi kukomesha kile wanachokiita vitendo vya kifisadi. Waandamanaji, wengi wao wakiwa wanafunzi wa vyuo, wameunganisha marufuku ya mitandao na kuminya uhuru wa kujieleza pamoja na madai ya ufisadi miongoni mwa wanasiasa. Maandamano hayo yanatumia kauli mbiu mbili, Nepo Baby na Nepo Kids. Maneno haya mawili yamepata umaarufu kwenye mitandao ya kijamii katika wiki za hivi karibuni baada ya video kadhaa kuonesha maisha ya kifahari ya wanasiasa na familia zao kusambaa nchini Nepal. Waandamanaji wanasema watu hawa wanafaidika bila kustahili, wakiishi kwa pesa za umma, huku raia wa kawaida wa Nepal wakiteseka. Video zilivuma kwenye TikTok na Instagram zimeonyesha tofauti kati ya maisha ya kifahari ya familia za kisiasa, mavazi ya wabunifu maarufu, safari za nje na magari ya kifahari, na hali ngumu inayowakabili vijana wengi, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa ajira na uhamiaji wa kulazimishwa. Kauli mbiu hizi zimekuwa ishara ya hasira ya kina dhidi ya ukosefu wa usawa, waandamanaji wakilinganisha maisha ya wasomi na yale ya raia wa kawaida. Baadhi ya viongozi wakiwemo mawaziri wameripotiwa kutafuta hifadhi katika vikosi vya usalama.
Waandamanaji hadi sasa wamepuuza amri ya kutotoka nje isiyo na kikomo mjini Kathmandu na maeneo mengine. Waandamanaji wanataka uwajibikaji na mageuzi katika uongozi. Hata hivyo, ikiwa serikali itashindwa kushughulikia mgogoro huo, wachambuzi wanaonya kuwa ghasia zinaweza kuongezeka zaidi, hasa wanafunzi na makundi ya kijamii wanapojiunga. Hii ni Poa Media.